Kufuatia ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia, wakitaka chama cha wanasheria nchini LSK kuingilia kati. Mashirika ya kijamii yanayopigania haki za waathiriwa yamesema visa vya unajisi, mauaji ya kijinsia na vita vya nyumbani vinaongezeka mijini na mashambani. Aidha, wamewalaumu baadhi ya maafisa wa polisi kwa madai ya kupotosha ushahidi na kupokea rushwa, hivyo basi kuchelewesha haki kwa waathiriwa. Kati ya matukio ya juzi ni visa vya unajisi wa wanawake zaidi ya 10 eneo la Magadi na visa viwili vya kunajisiwa vilivyoripotiwa Sholinke wiki jana. Rais wa LSK Faith Odhiambo amesema ofisi yake imepokea malalamiko zaidi ya 50 kutoka Kajiado pekee na imetoa hakikisho kwamba itashirikiana na DCI na DPP kuhakikisha haki inapatikana kwa waathiriwa.
Mtuangalilie sana police station yetu. There is a lot of things that are happening in our police station. There is a lot of insecurities. Hatutaki kurepiwa. We are saying that Faith is going to be the first person and the last person to be raped in this community. And we are here to say that we cannot accept rape. And we are here to ask the Inspector General to come upon and check our police station because there is a lot of incidents that are happening. I think kitu la kwanza ni ya kwamba the doctor that wrote that report was not the doctor that examined Faith on that particular day. And also tuna maswali pia sisi kama Faith hakurepiwa, mbona hospitali ikampea P2 na ikampea preps? And we are also asking, she's now going for therapy. Mbona anaenda therapy kama kurepiwa?
Washikadau.